Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kuhakikisha kwamba tunaijenga barabara hii BRT3 ambayo ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu ni barabara inayokwenda airport na inayokwenda maeneo mengi ambayo wapo wananchi wengi. Barabara hii ni barabara muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais baada ya kuliona hilo akatoa takriban shilingi bilioni 230 kwa ajili ya kujenga kilomita 23.3 pamoja na vituo vyake. Utakuta kama unaona kwamba kilomita ni chache, lakini barabara ambayo katikati yote ni ya zege. Ni barabara ambayo tunaijenga idumu muda mrefu. Na kama alivyosema wenzangu, barabara hii inajengwa, lakini kidogo mkandarasi amechelewa 2%, lakini tumeshaelezwa ama tutaelezwa huko jinsi ataweza kurecover asilimia hizo 2. Lakini kitu muhimu ambacho ninachowaomba watu wa Dar es Salaam katika kipindi cha ujenzi wa barabara hii, wawe wavumilivu. Sababu barabara hii ni barabara iko busy sana kama mnavyoona magari mengi, na sisi tunataka kuijenga barabara hii kwa viwango, lakini wakati huo huo tunaangalia usalama kwanza wa magari, usalama na wananchi wote wanaotumia barabara hii. Na kama mlivyosikia kwamba mkandarasi ameajiri vijana 94 wenye vibendera kuhakikisha kwamba tunaangalia usalama wa barabara hii au usalama wa barabara wakati wa ujenzi masaa 24 kwa siku. Kama ni mchana, kama ni usiku, vijana wale wako hapa kuhakikisha kwamba barabara hii inajengwa kwa usalama unaotakiwa na kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa vile wananchi wenzangu wanatumia barabara hii, wao wastahimilivu katika kipindi hichi, wakiambiwa wasimame, wasimame, hii kwa ajili ya kumpa nafasi mkandarasi aweze kujenga na vile vile kujali kwa ajili ya kumaintain usalama kwenye barabara hii. Ndugu zangu, mwisho kabisa ninamshukuru mkandarasi kwa sababu ameonyesha anafanya kazi usiku na mchana, lakini aongeze spidi kuhakikisha kwamba kazi hiyo inamalizika vizuri na kwa wakati. Mkandarasi huyu ndio aliojenga BRT2, lakini hapa BRT3 amekuja na mpango tofauti, na nyinyi nyote mmeona kwamba kazi sasa hivi inakwenda kwa haraka zaidi. Mwisho kabisa ninaomba consultant ambaye tumemwajiri kusimamia barabara hii pamoja na TANROADS waisimamie barabara hii tuweze kupata barabara yenye viwango vinavyostahili kama design ilivyoelekeza. Kama barabara hii imedesainiwa iishi miaka 40, lazima iishi miaka 40 na kuendelea. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, nashukuru waandishi wa habari, naomba mkaelimishe wananchi wa Dar es Salaam umuhimu wa barabara hii hasa sasa hivi wakati ambao kuna ujenzi. Asanteni sana.
Kama alivyosema meneja wa mradi, ni kilomita 23.33 huu mradi, na kati ya hizo kilomita 17 ni kati ya kutoka pale tulipoanzia makutano ya Chang'ombe mpaka mwisho wa mradi ambao ni Gongo la Mboto. Lakini pia kuna baadhi ya sections zingine za kutoka Shauri Moyo kuja kuingia kwenye barabara hii, na yenyewe kuna kilomita 3 na kuna kilomita 1 leg nyingine ya kumalizia. Kwa hiyo ndio inafikia hizo kilomita 23.33. Na BRT3 kuna loti mbili. Hii ni loti moja. Loti ya pili ni ujenzi wa depot ambao tunapanga utakuwa mwishoni mwa Gongo la Mboto, na huo unaendelea katika utaratibu ili tuwe na depot. Asante sana.
Samahani, mradi umechelewa nafikiri 2%.
Ndio.
Tuna mpango gani wa
Mheshimiwa Waziri, kama tutakavyokwenda kukuonyesha kwenye kempu ya mkandarasi ni kwamba hizo 2% zitakuwa covered haraka sana, kwa sababu kuna precast material ambayo tunaifanya kwa sasa hivi, ambayo tukija kuanza kuja kuweka hizo precast material, kwa mfano mabomba ya maji, tutakwenda kwa haraka sana. Kwa hiyo hizo 2%, Mheshimiwa Waziri, kama nilivyokuambia, zitakwenda kwa haraka, tutazikava. Na kuna ujenzi wa miundombinu kama subsurface drainage kama nilivyosema, na hatutatumia zile traditional method ambako tunachimba na kujenga hizo precast. Sasa hivi tutakuwa tumezicast, zinakuwa casted na contractor site na zitakuja kuwekwa. Kwa hiyo utakwenda haraka kuliko vile ambavyo tunategemea sasa hivi.
Kwa hapa chemba zote zinajengewa huku, zinatayarishwa huku, ndio hiyo tumesema precast yake ziko somewhere, pana mahali chemba zote makalvati pamoja na chemba. Kwa hiyo yanabeba makalvati na chemba inabeba, kwa hiyo inafika pale ni kuunga. Kwa hiyo Inakuwa kitu ni rahisi zaidi. Kwa hiyo wakichimba wanafanya kuunga level zinazotakiwa, kazi inafanyika kwa utayari. Pamoja na hayo, wanatengeneza matofali, cobblestone zote za barabarani zinafyatuliwa hapa, paving blocks kwenye walkway tunazohitaji zote zinafyatuliwa hapa. Kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo inakuwa ni matayarisho kule barabarani na kuichukua kitu kwenda kukipachika site.
Kwa vile ile 2% tuliyopoteza, 2% tuliyopoteza, tutaweza kuirecover kwa kutumia njia hii, sio?
Ndio. Ya, tunaamini hivyo, na pamoja na kufanya shift kama mtendaji mkuu alivyosema awali, anafanya kazi usiku na mchana. Kwa kazi ambazo zinafanyika usiku zinafanyika hata usiku na mchana. Kwa hiyo tunaamini tunaweza kurecover. Kwa speed anayotuonyesha ina promise, inatupa ahadi kwa anaweza tukafanikiwa.
La mwisho, mradi wetu unamalizika lini?
Ulitakiwa mradi ulipangwa kwa muda mfupi sana. Ulipangwa miezi 20 na sasa hivi tumetumia miezi 11, tuko nusu ya muda. Kwa hiyo tunataka tumalize mwezi wa 5 mwakani. Lakini kwa sababu ucheleweshaji kama tulivyosema awali, kulikuwa na ucheleweshaji kidogo, lakini mkandarasi tukiongea naye hapa anasema anaweza ka catch up. Na kuna sababu ambazo pengine ambazo hataweza ku catch up kwa kutokana na uondoaji wa miundombinu, umeme, na nimemchelewesha yeye. Kuna sababu ambazo zimechangia kuchelewesha, sio kwa sababu ya yeye hajaweka speed, lakini tunafanya na mamlaka husika ziweze tusiwe na ucheleweshaji.
Miundombinu, tatizo ni nini? Miundombinu gani na tatizo ni nini? Sababu tumsaidie mkandarasi.
Upande wa umeme mpaka tukubaliane na wenzetu wa TANESCO, tumekubaliana sehemu kubwa tumekubaliana, ndio yani nasema huko nyuma ndio zilikuwa zinachelewesha kidogo, lakini mpaka sasa tumekubaliana, tunashirikiana nao vizuri, maana mpaka uhamishie wapi, ijengwe ihamishiwe namna gani, ndio hizo design zilikuwa, lakini sasa tumeshamaliza.
Hamjakubaliana. Maji,
Na upande wa maji vile vile, upande wa maji tulifanya nao vizuri tangu mwanzo, ndio maji yanahamishwa vizuri.
umeme, I mean simu na nini.
Simu na yenyewe tulikuwa na majadiliano, lakini mpaka sasa tumeshakamilisha. Ilikuwa shida pale tunavyoanza vitu vyote vianze havikuanza kwa wakati, lakini sasa hivi na wenyewe tumeshirikiana nao vizuri, hamna shida yote ya ucheleweshaji.
Kwa vile hakuna shida kwenye miundombinu yoyote.
Ilikuwa pale mwanzoni, lakini sasa hivi tunaenda nao vizuri. Ndio maana tunaamini kuwa contractor ata catch up. Yeah.
Ya, nafikiri tuwasimamie, nafikiri la mwisho tumsimamie.
Yeah.
Akacha hiyo spidi aongeze.
Sawa sawa.
Najua hii barabara watu wanasema, hata huyo amenilalamikia kwamba barabara hiyo asubuhi shida kweli kweli. Tusitoe muda huo wa kufanya extension kama hauna lazima. Tumsukume sasa afanye kazi usiku na mchana, amalize kwa wakati. Kama tumekubaliana naye mwezi wa 5 mwakani hii barabara imalizike. Tukimpa tukiwa na mawazo hayo kwamba tutafanya extension, hapana, sio sahihi. Kila kitu kipo, miundombinu imemaliza, afanye kazi tu na atamaliza kwa wakati naamini. Kama anashindwa aongeze watu.
Sawa.
Hiyo ndio solution, aongeze manpower. Akiongeza manpower naamini tutafanya kwa wakati na tutamaliza kwa muda unaostahili. Yeah, msimamie bwana.
Sawa.
Msimamie bwana.
Ndio.
Hiyo ndio kazi yako na ndio kazi yako ya kwanza, tutakupima kwa sababu hii bwana. Fanya tusimamie tupate barabara. Haya.
Kwa upande wa utekelezaji wa mradi wa BRT awamu ya pili ya ile njia ya Mbagala, ni kweli mradi umechelewa kwa kiasi na sasa hivi uko 96%. Tunatarajia kazi zote mkandarasi atatukabidhi ifikapo mwezi wa 10, ndivyo tulivyokupatana naye, anaweza kutukabidhi kazi zote, na huu ni mwezi wa 8, bado muda mfupi, na kwa kiasi kubwa kazi zimefanyika, bado kazi ndogo ndogo, kazi za taa na kazi za ile road marking barabarani, na kazi nyingine ndogo tu pale bandari za kumaliza, kuna retaining walls. Kwa tunaamini atafanya substantially December, ndivyo tumepata na Oktoba amalize kazi.
Kwa majina naitwa Charangwa Selemani, ni katibu tawala wa wilaya Ilala. Mheshimiwa Waziri, karibu katika ziara katika wilaya yetu ya Ilala katika huu mradi wa BRT-3. Ni barabara muhimu sana kwa wakazi wetu wa wilaya ya Ilala. Wakazi wengi wanatokea Gongo la Mboto na wanaelekea mjini. Kwa hiyo ni katika barabara kuu na muhimu ambayo inabeba watu wengi sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuletea mradi huu wa BRT-3, lakini vile vile tunawaomba wakandarasi waongeze spidi kwa sababu kama nilivyosema ni barabara muhimu na watu wengi, lakini vile vile ni barabara katika smart road ambayo inatokea airport kuelekea mjini. Viongozi wetu wengi wanapita barabara hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mkandarasi aendelee kuongeza spidi ili iweze kuisha haraka, iweze kuwahudumia wananchi na viongozi ambao wanatumia barabara hiyo.
Kwa jina naitwa Nicodemus Tambo, ni katibu tawala wilaya ya Temeke, na leo nipo hapa kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia afya njema na kuweza kukutana siku ya leo. Lakini kitu cha pili, nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya kukamilisha mradi huu wa BRT awamu ya tatu. Ni mradi muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu, lakini mradi muhimu sana kwa wakazi wa Temeke. Ni mradi ambao umeanza takriban miezi 10 iliyopita na unatarajia kumalizika baada ya miezi 10. Maana jumla mradi huu una kwa mujibu wa maelekezo utakuwa mradi wa miezi 20. Mpaka sasa imeshakwenda miezi 10. Changamoto iliyopo ni kwamba ni kama kuna kusuasua kwa mradi, ndio maana Mheshimiwa Waziri Profesa MBARAWA amekuja kutembelea. Na nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja kutembelea katika wilaya yetu ya Temeke na kuhakikisha anafuatia kwa ukaribu namna ambavyo mkandarasi anafanya kazi zake. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona sisi ni spidi ya mkandarasi. Amesisitiza na Mheshimiwa Waziri ameelekeza kwamba mkandarasi huyu ikiwezekana, na amepiga marufuku kwamba asiongezewe muda extension kwenye mkataba wake, ila afanye kazi ndani ya muda ambao umepangwa na akamilishe kazi kwa wakati. Kama inawezekana aongeze wafanyakazi wa kufanya kazi na kazi ifanyike usiku na mchana kuhakikisha barabara hii inakamilika. Ni barabara muhimu, ni barabara muhimu sana kwa uchumi wetu. Wageni wote wakitua airport, barabara ya kwanza kuipita ni hii hapa. Kwa hiyo ni barabara inayopokea wageni, inapokea watalii, inapokea na viongozi mbalimbali kutoka mataifa mengine. Hivyo amesisitiza barabara hii iweze kukamilika kwa wakati. Lakini pia kwa wananchi wa Temeke ni barabara muhimu wanatumia kwenda kazini na kurudi, kusafisha biashara zao na kufika maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Changamoto nyingine sisi kama wilaya tunayoiona hapa ni kwamba kumekuwa kuna malalamiko kwa wananchi, wanasema wafanyakazi wengi kwenye mradi huu hawatoki maeneo ya Temeke. Kwa hiyo tunamuomba mkandarasi anavyoendelea kuajiri, awajiri vijana wanaotoka katika eneo hili. Faida za mradi, kwanza utapunguza foleni. Sasa hivi kuna foleni kubwa sana katika eneo letu. Lakini kama nilivyokuambia mara ya kwanza, hapa ni kama sebleni. Mtu yote akitua Tanzania, barabara ya kwanza kuipita ni hii hapa. Kwa hiyo sebleni pakiwa pazuri, inaaminika hata chumbani kuko kuzuri. Kwa sababu first impression ya mgeni anapotua kwenye taifa akakuta hali kama ile haivutii. Lakini pia itatuongezea watalii, watakuja wengi zaidi. Lakini kikubwa wananchi wataendelea kufanya biashara zao kwa urahisi zaidi. Wanaopeleka mazao kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuanzia asubuhi muda kwenda machinjioni, bidhaa mbalimbali kwenda Kariakoo, kwenda maeneo ya Dar es Salaam, itarahisisha zaidi, hasa foleni ikipungua. Na watu wakiwahi kwa wakati kwenda maeneo yao, kwenda kazini, watafanya kazi na uchumi utakuwa zaidi.